Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa TV Afrika katika kipindi chetu hiki cha kujifunza tafsiri ya Qur'ani katika juzuu tatu za mwisho ambazo ni al-ushru al-akhir. Katika vipindi vilivyopita tulizungumza mambo mengi sana ikiwemo kwanza kabisa historia fupi ya mtunzi, lakini pia tukajifunza tafsiri ya Suratul Fatiha kwa ufupi na tukaanza kuingia katika tafsiri ya Suratul Mujadala. Tulijifunza aya kuanzia ya kwanza mpaka aya ya 17. Tukazungumza sifa za wanafiki ambazo tulizoishia katika kipengele cha mwisho kabisa ambacho ni aya ambayo ilikuwa ikizungumzia baadhi ya vitendo vya wanafiki. Tukazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya iliyokuja kuwakemea Mayahudi ambao walikuwa wakihamisha taarifa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa ndugu zao kwa ajili ya kujua nini kinaendelea katika mambo ambayo wanayoyapanga Waislamu. Na tukasema hii ni sifa mbaya miongoni mwa sifa za Mayahudi ambazo walikuwa wakizifanya. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa pamoja na maswahaba, akaja mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, atakuja mtu mmoja ambaye ana macho ya sheitani. Alivyokuja yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba kwamba msiongee naye chochote, nyie akija nyamazeni. Alivyokuja yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe unakuja hapa tunakaa pamoja, alafu ukirudi kwa watu wako unawaeleza na kunisema vibaya na kutukana. Yule bwana akakataa kabisa, akasema mimi ya Rasulullah sijafanya hivyo. Ikabidi akimbie kwenda kuwaita wale ndugu zake, wakaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake, wakaapia wale mabwana, tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hatujasema maneno yoyote, hatujakutukana, hatujafanyaje. Hizi ndio sifa za wanafiki na ndio sifa za Mayahudi. Kwa hiyo baada ya kuwapa vile viapo vya uongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakadhibisha na akawafedhehesha, akateremsha aya akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa ni waongo tu, na ni miongoni mwa aya ambazo tulizosimamia aliposema Mwenyezi Mungu, yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua wote. Baada ya kuwafufua wote, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, hawa Mayahudi hawa na hawa wanafiki watamwapia Mwenyezi Mungu kama walivyokuapieni hapo katika kikao chenu, kwamba sisi hatukufanya maasi, hatukufanya mambo ya uovu, hatujafanya nini, kama walivyoapia hapo kwenye kikao chako ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo vile vile watakavyoapia siku watakapofufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyomueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asiwe na shaka na watu wenye tabia kama hizo. Kisha anasema wayahsabuna annahum ala shay'in, lakini wao wanadhani kwamba tayari wamemaliza mzozo wa fitna, wamemaliza kwa vile viapo au kwa vile viapo watakavyoviapia siku ya Kiyama, wanaona kwamba wamemaliza tatizo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala innahum humul kadhibuna, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na hivyo viapo vyote walivyoapia fahamu kwamba ni waongo tu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hapa ndipo tulipoishia katika kuzungumzia sifa za Mayahudi. Kisha baadaye sura inaendelea kuzungumza baadhi ya mambo mengi. Ni kuombe tu tuwe pamoja baada ya kisomo kifupi ambacho kitakachokuwa kikieleza aya ambazo tutakazozitafsiri insha Allah. Fa aliyatafadhal mashkuran, shekhe wetu atusomee biidhnillah. Naam, tuwe pamoja wapenzi watazamaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillah, tukiendelea na tafsiri yetu baada ya kuwa tumesikiliza kisomo kizuri kutoka kwa shekhe wetu jazahullahu khairan, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akithibitishe kisomo hicho katika nafsi zetu. Aya zilizosomwa, wapenzi watazamaji, zina mafungamano na aya zilizopita zikieleza kuhusiana na tabia mbaya ya wanafiki na tabia mbaya ya Mayahudi. Kwa hiyo aya hizi kuanzia aya ya 18 mpaka aya ya mwisho kabisa wa Suratul Mujadala aya ya 22, tutajifunza mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kama ni kinga ya wanafiki, lakini pia ni kinga ya watu wabaya kuja kutuingilia katika mambo yetu kwa lengo la kutuharibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumza tabia za wanafiki ya viapo, wanafiki ambao waliokuwa wakiiba taarifa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakizipeleka kwa Mayahudi na wanafiki wenzao, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwapia kwamba sisi hatujafanya hivyo, wakadhani kwamba vile viapo vyao vimewaziwia na yale waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alieleza kwamba siku ya Kiyama hawa wanafiki na Mayahudi watakuwa na tabia hiyo hiyo, watakuwa kazi yao wanakwenda watakuwa kazi yao ni kumwapia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuhusiana na yale ambayo walioyafanya, wakidhani kwamba ni wakweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha kwamba watakuwa ni waongo. Katika aya hii ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yab'athuhumullahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua wote. Fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, watamwapia Mwenyezi Mungu baada ya kuwahukumu kuhusiana na vitendo vyao vibaya kama ambavyo wanavyokuapieni nyinyi, wakikataa kwamba wao hawakufanya matendo mabaya ambayo waliokuwa wakiyafanya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamefanya, lakini pia siku ya Kiyama wataapia kwamba sisi hatukufanya hivyo. Wayahsabuna annahum ala shay'in, wakidhani kwamba wao wamemaliza matatizo ambayo yaliyokuwepo na kwamba wamejikinga kwa vile viapo vyao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala innahum humul kadhibuna, fahamu kwamba watu hawa ni waongo. Baada ya Mwenyezi Mungu kumaliza aya hii akataja aya nyingine, kwa nini hawa watu wamekuwa na tabia hizi. Na tukiendelea ni kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba, baadaye akacheka. Baada ya kucheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kitu gani ambacho kinachokuchekesha? Akasema, ninacheka kutokana na mwanadamu ambaye atakayehojiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wakajiuliza na wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hivi kweli itatokea mwanadamu akahojiana akajadiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndiyo, siku ya Kiyama ataletwa mtu ambaye aliyekuwa akifanya madhambi, akifanya maasiya na akishiriki vitendo vya kinafiki na vitendo vya makafiri Mayahudi. Kisha ataambiwa ulifanya kadha wa kadha wa kadha na hukumu yako ni kuingia katika moto. Yule bwana atapinga, atamnakish Mwenyezi Mungu, atasema ya Allah, mimi sikufanya hivyo, hivyo mlivyoniambia na hivyo ulivyosema ni uongo, mimi sikufanya hivyo, na kama ni kweli basi nileteeni ushahidi kwamba ni kweli nilifanya hivyo. Kwa yule bwana akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe ushahidi kwamba kweli yeye alifanya hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakachokifanya, atafunga mdomo wake, hataongea. Baada ya hapo viungo vyake vitakuwa vikitoa ushahidi, mikono itazungumza, vinyoleo vya nywele vitazungumza, miguu itazungumza, nywele zitazungumza, kila kiungo chake kitatoa ushahidi kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya duniani. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, ni mandhari magumu mazito ambayo Muislamu anatakiwa achukue mazingatio, ajiepushe na vitendo vibaya, ajiepushe na maasi, ajiepushe na wizi, ajiepushe na madhambi ya zinaa, ajiepushe na kila kitu chochote ambacho kitamuingiza katika hatari siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hiyo hadithi, hatta sha'ra ala jasadihi satashhadu lahu, kwamba satashhadu alayhi, kwamba mpaka vinyoleo vilivyoko kwenye mwili wako vitakutolea ushahidi, vitazungumza kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtu huyu alifanya kadha wa kadha wa kadha. Ndugu yangu katika imani, hasa katika zama hizi zetu za utandawazi, zama za mitandao, yani unaweza ukajificha ukafanya maasi, unavyotaka wewe kupitia simu yako ya mkononi. Na juzi juzi nilikuwa nikisoma baadhi ya makala ya bwana mmoja, anasema Mwenyezi Mungu kufungua ulimwengu wa mitandao na technology na social medias na vitu vingine ni kutaka kuwatihini Waislamu na kuwapa mtihani Waislamu ni yupi mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi. Zamani ilikuwa ni ngumu kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu unapotaka kufanya maasi jamii yote itajua, lakini leo hii ukitaka kufanya maasi wewe na nafsi yako na simu yako kwenye giza, simu inawakataa. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye website zozote ukafanya uchafu wa aina yoyote, ukaongea na wanawake wahuni popote walipo, hakuna atakayekuona isipokuwa ni wewe na nafsi yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kutufungulia hii milango hii tunaiona sasa hivi ni kutaka kuwapa mtihani waumini, ni yupi muumini wa kweli, ili aweze kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika wazi, akiwa katika sehemu ambazo anaonekana na watu, lakini pia akiwa katika sehemu za siri ambazo hakuna mtu anayemuona. Kwa hiyo tusione kwamba dunia imefunguka, dunia imekuwa kama kijiji, lakini ndugu zangu katika imani, ndani yake kuna mtihani kwa waja wema ili waweze kujulikana ni yupi ambaye atakayemwamini Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo siku ya Kiyama watu waovu watamwapia Mwenyezi Mungu kwamba wao hawakufanya madhambi, lakini Mwenyezi Mungu atawafedhehesha kwa kuifunga midomo yao na kuvifanya viungo vyao viweze kuzungumza na vitoe ushahidi. Na huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Haya mambo yamezungumzwa kuwazungumzia Mayahudi lakini na wanafiki, lakini pia yoyote mwenye kufanya matendo yanayofanana na haya atakutwa na mtihani kama huu siku ya Kiyama. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru ndugu zangu katika imani. Kisha Allah tabaraka wa taala anasema katika tafsiri yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba kilichowafanya Mayahudi wawe wanaiba habari na watu wabaya wanafiki wanaiba habari kwa Waislamu na kuzipeleka kwa makafiri kwa lengo la kuwadhoofisha na kuwafanyia uadui Waislamu ni kitu gani? Allah anataja sababu hapa, na Mwenyezi Mungu kutaja sababu anakusudia kwamba tujiepushe na tujiweke mbali na sababu ambayo itakayotufanya tuende kuishi katika moto wa Jahannam. Allah anasema istahwadha alaihim shaitan, istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan ala inna hizba shaitani humul khasirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutaja sababu ambazo zilizowafanya Mayahudi na wanafiki na watu waovu wafanya hayo walioyafanya katika mambo tuliyozungumza. Akasema ay ghalaba alaihim wasta'ala wastawla wa ahata bihim. Sheikh anatafsiri kwamba istahwadha alaihim shaitani, yani shaitani aliwazidia wale watu, shaitani akawatawala wale watu, shaitani akawatumia katika mambo yake ambayo yanayowafanya waingie motoni. Faansahum dhikra Allah, ndiyo ikawa sababu ya kuwasahaulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh anasema ai fataraku awamirahu walamalu bitaatihi, kwa kitendo cha kuwazidia sheitani na kuwatawala sheitani na kuwatumia sheitani katika yale mambo yake anayoyataka Iblis laanatullahi alayhi, ikawa ni sababu ya kuwasahaulisha wakawa hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuchukue hii aya alafu tuiweke katika maisha yetu, tutaona kwamba inawezekana hawa walikuwa na nafuu kulikoni hali tuliyokuwa nayo katika zama zetu za sasa. Tumekuwa watumwa na watumishi wa sheitani. Kila mmoja anayekuwa, kila mmoja anayekuja katika vijana, hasa vijana wetu wa sasa, anatamani awe msanii wa miziki, anatamani awe msanii wa filamu, anatamani awe msanii wa vichekesho, anatamani awe msanii wa kukaa uchi. Yote haya ndugu zangu katika imani ni utumwa wa sheitani. Sheitani anakutumia katika kutangaza mipango yake ili aweze kupata kundi kubwa la kuingia katika jahannam. Wale walifanya kwa sababu tayari walitawaliwa na sheitani. Leo hii angalieni katika haya mambo ya miziki, kumekuwa kuvaa nguo ni aibu katika hayo mambo. Matokeo yake wanawake wanavaa uchi, wanaume wanavaa uchi. Haya mavazi ya misalaba katika miziki imekuwa ndio fashion sasa hivi. Na subhanallah, ndugu zangu katika imani, mtu anaweza kakufuru Kwa kuvaa ule msalaba, kwa sababu unakiri na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto na kukiri kwamba Yesu ni Mungu, na huu ni ukafiri ndugu zangu katika imani. Lakini pia mbaya zaidi ni kwamba miongoni mwa miungu inayoabudiwa sana duniani ni kuvaa huu msalaba huu. Unapouvaa unakuwa ni kama vile unauabudu, na huwezi kuuvaa isipokuwa unakiri ile maana ya ule msalaba. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo haya ni majanga ambayo tayari watu wameshavamiwa na sheitani, wakatawaliwa na sheitani, sasa wanatumiwa na sheitani kama kuwapoteza watu. Na hii ndio ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema minal jinnati wan nas, kwamba miongoni mwa majini, miongoni mwa mashaitani kuna mashaitani wa kibinadamu. Angalieni ndugu zangu katika imani ni jinsi gani watu wanavyovamia masala ya starehe na masala ya ulevi na masala ya maasiya, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu wafanye hivyo. Lakini ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaandika yote tunayoyafanya na anayahifadhi yote tunayoyafanya, na siku ya Kiyama atakuja kutuonyesha na kutulipa. Kwa hiyo mtu ambaye kapata wasaa wa kuishi duniani afanye bidii ya kufanya matendo mema ambayo takamfanya aweze kunufaika na kustarehe katika pepo. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala anaendelea kutaja kwamba kilichowafanya watu waweze kuwa wanafiki au waweze kuwa Mayahudi wa kuwafanyia uadui Waislamu ni kwa sababu sheitani amewavaa, sheitani akawatumia katika mambo yao, wao wenyewe hawa binadamu wakawa ni watumishi wa sheitani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la sheitani. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la sheitani. Ala, kisha Mwenyezi Mungu akasema fahamu, jua, tambua, inna hizba shaitani humul khasiruna, hakika kundi la sheitani ni watu ambao watakaokuwa ni wenye hasara siku ya Kiyama. Liannahum ba'u ljanna, kwa sababu wao wameuza pepo binnari, kwa kuununua moto. Waliyadhu billah, mtu anauza pepo yake alafu anaununua moto. Sheikh anasema katika tafsiri yake walhuda bidhalala, na wameuza uongofu waliokuwa nao wakanunua upotovu au upotevu au uovu wakaununua. Kwa hiyo badala kuwa watu wema, badala kuwa Waislamu, wakawa ni makafiri na wakawa ni watumishi wa sheitani katika mipango yao. Wakadhabu ala Allahi wa ala nabiyihi, na wakamkadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Fasaufa yakhsaruna fi dunya wal akhira, basi watu hawa watapata hasara katika dunia na akhira. Ndugu zangu katika imani, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza, innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulah, hakika wale ambao wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ulaika fil adhallina, hao watakuwa ni katika watu wenye, watakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni madhalili. Innal ladhina yuhaduna Allah wa rasula. Aya hii ndugu zangu katika imani imekuja katika siyaq ya kuzungumzia watumishi wa sheitani. Kisha Mwenyezi Mungu akataja kwamba watu wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi watu hao watakuwa katika watu ambao ni madhalili. Watu madhalili maana yake ni katika watu wa motoni, siku ambayo hawatapata mtu yoyote wa kuwanusuru. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa aya ambazo tunatakiwa tuzingatie katika zama zetu za sasa ni kwamba watu wanamfanyia uadui Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika nyanja nyingi sana. Katika nyanja nyingi sana. Ai, kwa sababu kumfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoa kumfuata. Kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzitelekeza sheria zake. Kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoa kujishughulisha na chochote katika masala ya dini. Yani wewe na dini ni maji na moto. Hutaki kusikia kitu kinachoitwa Uislamu, hutaki kusikia kitu kinachoitwa dini, hutaki kusikia kitu kinachoitwa kazi njema au ibada njema ambazo zitakazokuingiza katika janna. Matokeo yake unafanya vitu ambavyo haviko katika sheria, wala havikufanywa kuwa ni sheria, wala havijafundishwa, wala havina mualaka yoyote na dini, ndugu zangu katika imani. Na huu ni msiba. Na huu ni msiba. Na tukizungumza aya hii hasa katika hizi zama zetu za sasa, tukiwa katika huu mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Sasa hivi watu wameingia na kuzama katika masala ya kibidaa.
Waislam, unapofanya bid'a ukafanya uzushi, wewe moja kwa moja umeingia katika wale ambao wanaomfanyia uadui Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaomfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika fil adhallina. Hakuna uadui mkubwa ndugu zangu kama kumzulia mtume vitu ambavyo hakuvifanya, kumsemea uongo mtume alayhi salatu wassalam. Angalia katika janga hili la Maulidi, watu wanasherehekea na Maulidi dunia nzima, watu mabilioni na matilioni ya watu wanasherehekea uzao wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi naomba warudi katika sira ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wahakikishe ni kwamba riwaya zilizokuja katika vitabu mu'tamada vya Ahlus Sunna wal Jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa tarehe hii wanayosema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa lini? Inawezekana siku ambayo wanayosherehekea uzao wao ndio siku ambayo aliyokufa Mtume alayhi salatu wassalam. Je, Mtume kufa kwake na kuondoka katika hii dunia ni kitu cha mtu kufurahia na kusherehekea? Tuache na hivyo ndugu zangu katika imani, nani anampenda mtume kulikoni yeye mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam? Mtume alikufa, lakini wakati wa uhai wake alikuwa na wake, alioa wanawake 13, mpaka anakufa aliacha wanawake 9. Mtume alayhi salatu wassalam alizaa watoto. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na wakwe waliomuozesha. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na ndugu zake wakina Ali ibn Abi Talib, wakina Hamza. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na masahaba ambao walijitolea kufa na kupona kwa ajili yake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Je, ibada hii iliwashinda kuifanya? Chukua kipimo hiki tu basi. Ibada hii ya maulidi masahaba hawakushindwa kuifanya. Ibada hii ya maulidi wake zake hawakushindwa kuifanya. Ibada hii ya maulidi watoto zake hawakushindwa kuifanya, wakina Fatima radhiallahu ta'ala anhum. Kisha njoo kwa masahaba, njoo kwa matabi'i, njoo kwa matabi'i tabi'in, mpaka kwa maimamu wanne wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal. Wameyafanya wapi? Wewe ukiyafanya sasa, ndugu yangu katika imani, hujamfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake. Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama mnampenda Mwenyezi Mungu na kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, sio nipendeni, nifuateni. Yani tumfuate mtume katika yale yote ambayo aliyotufundisha. Sasa tutafute kwanza mtume kafundisha watu wafanye maulidi wapi ili tuifanye. Tofauti na hapo, Waislamu tutakuwa katika hili kundi la watu wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kisha Allah tabaraka wa taala kaendelea akasema, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu amefaradhisha na ameandika ya kwamba mitume wake Mwenyezi Mungu atashinda mitihani yoyote na majaribu yoyote makafiri dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhidi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na mtume wake watashinda. Na katika aya hii ndugu zangu kuna nusra kwa waumini kwamba vyovyote mtakavyopata mitihani na misiba na kusemwa na fitna, lakini mjue kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itathibiti na itaendelea. Kwa hiyo sunna inapigwa vita, watu hawataki kufuata sunna, watu wasichoke wanaoifuata sunna na manhaji ya watu wema waliotangulia, manhaju salafu salih, watu wasichoke kuifuata wala wasife nguvu. Hakika Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba atashinda yeye na mtume wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atashinda na mtume wake na wale watakaokuwa wanafuata mtume, na hakuna ushindi mkubwa kama kuwajalia wale waliomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika janna. Ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa katika aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza aya nzito ambayo kila Muislamu anatakiwa aizingatie hii aya. Allah akasema, la tajidu qauman yu'minuna billah, la tajidu qauman yu'minuna billah, asema huwezi kuwakuta watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sikiliza kwa makini aya hii. Huwezi kuwakuta watu wanamwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, wanampenda yeyote mwenye kuwafanyia uadui, mwenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bimaana makafiri na watu wa bid'a, watu wa uzushi wanaomfanyia uadui mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumzulia mambo ambayo hakuyafanya, kwa kuongeza vitu ambavyo katika dini havipo. Huwezi kuwakuta waumini wakiwapenda watu hao. Walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, Wa abnaahum, na watoto wao, au ikhwanahum walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao hao makafiri, au abnaahum, au ni watoto wao hao makafiri, au ikhwanahum, au ni ndugu zao hao makafiri, au ashiratahum, au ni familia ya karibu ambao ni watu ambao wanakuwa wako karibu na huyo bwana. Ulaika, watu hawa, kataba fi qulubihimul iman, yani waumini wenye tabia ya kuwachukia watu wote wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, ameweka ndani ya nyoyo zao imani. Wa ayyadahum biruhin minhu, na Mwenyezi Mungu akawapa nguvu. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Mwenyezi Mungu atawaingiza katika pepo ambayo inapita chini yake mito. Khalidina fiha, wataishi katika hizo pepo. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Waradu anhu, na wakaridhia kwa vile ambavyo walivyopewa na kuzawadiwa na Allah tabaraka wa taala. Ulaika hizbullah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia stamp, akaweka muhuri kwa kusema watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawachukia maadui wa aina yoyote wa Uislamu, hata kama ndugu zao, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni wake zao. Hawa watu hawa Mwenyezi Mungu kawaandikia kwamba wana imani thabiti. Na hiki ndugu zangu katika imani ni kipimo. Hiki ni kipimo ndugu yangu katika imani kuhusu imani yako. Uko vipi? Kisha Mwenyezi Mungu akatoa zawadi akasema watu hawa wenye kuwachukia, wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu na mtume wake wataingia katika pepo. Zawadi hiyo. Tena Mwenyezi Mungu akataja sifa za pepo ambazo chini yake kunapita mito katika hizo pepo. Kisha mwisho akasema ulaika hizbullah, hawa ndio kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala, fahamu, inna hizballahi humul muflihun, hakika kundi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio watakaofaulu. Shekhe katika tafsiri yake amezungumza baadhi ya mambo pale aliposema la tajidu qauman yu'minuna billah, huwezi kuwakuta watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu, ai yuwaduna man hada Allah. Maana hii amesema yuhibbuna wa yuwaluna man ada Allah wa rasulahu, wanampenda na kumkumbatia yule ambaye mwenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Anasema walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao. Hapa anasema shekhe walau kana almuhaduna lillah, hata kama wale ambao wenye kumfanyia Mwenyezi Mungu uadui na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, abau almuwaddina, ni baba wa damu kabisa wa yule ambaye mwenye kuwafanyia uadui. Ndugu zangu katika imani, aya hii baada ya kuijua maana yake, iliteremka kwa watu gani? Hii aya ndugu zangu katika imani ilishuka kwa watu tofauti tofauti. Wa kwanza kabisa ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Katika vita vya Badr alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba mimi unifanye kuwa ni katika watu ambao watakuwa katika jeshi la kwanza, yani katika wale waendesha farasi, niwe wa mwanzo mwanzo, kwa sababu katika watu wanaokuja kupigana vita na wewe kuna mtoto wangu Abdurrahman, kwa hiyo nataka tukipambana naye niwe wa kwanza kumuua. Subhanallah, hii hadithi ameizungumza shekhe katika asbabu nuzul ya Imamu Almardawi au Imamu Alhawi. Almardawi asema Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alimwambia, ya Rasulullah, naomba uniweke katika mwanzo wa jeshi, kwa sababu katika watu wanaokuja kuna mwanangu Abdurrahmani, ni kafiri huyu na anakuja na katika jeshi la makafiri, kwa hiyo nataka niwe wa mwanzo kumuua kama tutapambana naye. Na huyu Abdurrahman radhiallahu anhu baadaye alikuja kusilimu katika sulhu al-Hudaybiyah au katika fathu Makka, yani mpokeaji hakubainisha kwamba alikuwa ni alisilimu lini. Na hii hadithi amepokea Abdullahi ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, matina binafsik ya Bilal, ya Abu Bakar, haya tangulia kwenye nafsi, tangulia mbele ya jeshi. Ya Abu Bakar, ama ta'lam annaka indi, hujui kwamba wewe kwangu, hujui wewe Abu Bakari kwangu Bimanzilati sam'i wa basari, ni kama vile macho yangu na masikio yangu. Yani angalia ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, mboni yake na masikio yake. Leo hii hawa hawafanyi bid'a, hawakuyafanya yale mambo. Sisi tunakuja sasa hivi tunajifanya tunampenda Mtume zaidi kulikoni wao. Mtume anamwambia Abubakar, wewe hujui kwangu mimi ni kama mboni yangu, jicho na masikio yangu. Hebu angalia kupoteza masikio na kupoteza macho. Mtume anamwambia Abubakar, wewe kwangu mimi ni kama mboni yangu na masikio yangu. Na hii ni message kwa makafiri mashia ambao wanaomkufurisha Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, qatalahumullah bima yasubunahu li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awalaani kwa matusi wanaoyatoa kwa masahaba watukufu akina Abubakar na Umar, ili tuwachukie na tusifanye yale ambayo walioyafanya na tusizipe umuhimu juhudi zao katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kisha aya hii imeshuka pia kwa Mus'ab ibn Umair, qatala akhahu Ubaid ibn Umairi yauma Uhudi. Kisha aya hii ilishuka kwa Mus'ab ibn Umair, alimuua ndugu yake katika vita vya Uhudi kwa sababu ndugu yake alikuwa ni kafiri. Kisha aya hii pia imeshuka kwa Umar, qatala khalahu al-Asi, alimuua ndugu yake mjomba wake ambaye ni Asi ibn Hisham ibn al-Mughira yauma Badr, katika vita vya Badr. Pia aya hii imeshuka fi ghazwat Ubaid, imeshuka kwa Hamza wa Ubaida, qatalu Utba wa Shaiba, walimuua huyu bwana Utba na Shaiba ibn Rabi'a wa Walwalid ibn Utba yauma Badri, katika vita vya Badri. Wote hawa walipofanya hivyo, aya hii ikashuka radhiyallahu ta'ala anhum, kuwathibitisha kwamba imani zao ni madhubuti. Angalia hawa wote walikuwa ni ndugu, lakini waliweza kuwafanyia hivyo kwa sababu wale walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndani ya aya hii kuna message. Message ya kwanza, tumpende Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kutekeleza maamrisho waliotuamrisha. Jambo la pili, tujitahidi kujiepusha na makafiri na wanafiki wanaofanyia uadui wa Uislamu. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, kujifananisha na sifa za Mayahudi na sifa za makafiri na sifa za wanafiki ni moja miongoni mwa sababu za kuingia katika Jahannam. Mwenyezi Mungu atukinge na tuepushe. Na jambo la mwisho ndugu zangu katika imani, mapenzi ya kweli na ya dhati ni mapenzi ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyoyafundisha, lakini sio mapenzi ya kuzua na kumtengenezea ibada ambazo hakuzifanya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejifunza katika tafsiri ya sura yetu hii, Suratul Mujadala. Tulikuwa pamoja mwanzo wa tafsiri ya sura hii mpaka mwisho. Kwa hiyo usiwe mbali na sura itakayofuatia biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.